Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chetu cha 15 kinaitwa Nimekunyakulia Mtandaoni, leo tutazungumzia insha Allahu taala jambo muhimu na kuomba lisikie kwa moyo wako na akili yako na masikio yako ili uzingatie na upate kulifanya kazi. Tunaishi katika enzi za mitandao, enzi ambazo zimejaa sana watu ambao wanatoa fatwa bila kuwa wao ni wenye ilmu, bal wamekuwa wakisongamana na wenye kustahiki kutoa ilmu mpaka wao wakawa mashuhuri wakadhihirika kuliko wale ambao wanastahiki kutoa fatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua, wenye kumjua vizuri Allah, wenye kujua sunna vizuri, wenye kujua fiqhi vizuri, ikiwa nyie kama nyie hamjui, kama nyie hamjui. Hii ni dini yako mpendwa mtazamaji, hii ni pepo au moto. Sasa ona pepo hiyo unaitafuta kwa nani? Je, kwa yule ambaye atakupoteza na mwenyewe alishapotea au vipi? Kwa hivyo muulize anayejua. Na Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, anawaelekea kwa maneno hawa ambao shekhe wao mkubwa ni Shekhe Google. Kila akiuliza swali kani kwenye Google katoa, kanyakua swali kali au kanyakua jibu, amejibu. Allah mtukufu anasema nini? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, wala msiseme uongo kwa kuropokwa kwa ndimi zenu. Hadha halalun wa hadha haram, hili halali bwana na lile haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhib, ili mumzushie Mwenyezi Mungu. Unamzushia nani wewe? Ujue unapotoa fatwa unatia saidi badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana unamwambia Mwenyezi Mungu kasema kadha, Mwenyezi Mungu amehalalisha, Mwenyezi Mungu ameharamisha. Katika wakati unasema hayo wewe hujui wala una uhakika kwamba ni halali au sio haramu, basi tuoneshe manguvu yako kwamba wewe ni mtu wa fatwa. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu uongo hao hawatofanikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, anasema hivi katika hadithi ya Aba Ubaida an Jabir ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man afta mas'alatan au fassara ru'ya, atakayetoa fatwa katika masala fulani, katika swali fulani ambalo ameulizwa, au mtu amekuja kumwomba tafsiri ya ndoto na akamtafsiria bila kuwa na ilmu, bighairi ilmin, kana kaman waqaa min as-samaa, mfano wake ni kama yule ambaye aliyoanguka, aliyoporomoka kutoka mbinguni, ila al-ardhi, hadi ardhini, fasadafa bi'ran la qa'ara laha, akakumbana na kisima ambacho hakina mwisho, ina maana anaendelea kuporomoka. Walau asaba alhaq, hata kama huyo mtu ata kuwa amepatia haki katika fatwa yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu sikiliza kwa moyo wako na akili yako, ewe ambaye unatoa fatwa, shekhe wako mkubwa ni Google, anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, ajraukum ala alfutya, mwenye ujasiri wa kutoa fatwa, ajraukum ala nari, mjasiri wenu katika kutoa fatwa basi awe jasiri pia kupambana na moto wa jahannam. La ilaha illa Allah. Mpendwa mtazamaji, jambo ni hatari sana, hatari kupita maelezo, hatari kupita unavyoliona wewe rahisi. Wewe kutoa fatwa ni sawa sawa na nzi ametua puani, unafukuza hivi. Aliyokuwa jasiri wa kutoa fatwa basi pia awe jasiri wa kupambana na moto wa jahannam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an min suduri yantazi'uhu min suduri rijal, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiondoe ilmu kwa kuiondoa katika vifua vya watu, walakin yaqbiduhu biqabdi al-ulama, yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini anaiondoa ilmu kwa kufisha wanachuoni. Fa idha lam yabqa alim, utapofika wakati ambao hakuna tena mwanachuoni, ittakhadha an-nasu ru'asa juhala, wataanza watu kutoa fatwa kwa wajinga, watu ambao hawana ilmu, hawajasoma sheria, hawajaingia hata darasa moja kusoma qala Allahu qala Rasulullah, faaftau bighairi ilm. Watu hawa wakasema sisi ndio wenyewe, umefika kwa alim fulani na shekhe wake mkubwa ni Google. Anasema faaftau bighairi ilm, wakatoa fatwa pasina kwa wao na ilmu, fadallu wa adallu, wakapoteza wao, wakapoteza nafsi zao na wakawapoteza wale ambao wanauliza.
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani hawa ambao wanaotoa fatwa kama kuna siku watafufuliwa? Liyaumin adhim, katika siku ambayo ni nzito, siku kubwa kabisa, katika siku ambazo unazozijua usizozijua wewe katika maisha yako. Kwa hivyo anasema al-Imam Abdurrahman ibn Abi Layla, anasema hivi: adraktu 20 wa maa min al-ansar, nimewahi katika maisha yangu kukutana ansari 120 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusalu ahaduhum an mas'ala, sahaba wa Mtume anaulizwa kuhusu mas'ala, ebu zingatia, ebu elewa, ebu nifahamu. Sahaba wa Mtume anauliza mas'ala, yusalu ahaduhum mas'ala fayurdaha ila hadha, anamwambia nenda kamuulize yule. Kwa mfano tu amejiwa mmoja katika sahaba, anamwambia fulani, hukumu ya kadha ni nini? Naambia hapana, kamuulize fulani. Akienda kwa yule kamuulize fulani, akienda kwa yule kamuulize fulani, mpaka ile fatwa inamrudia yule wa mwanzo aliyeulizwa. La ilaha illa Allah. Fayurdaha ila hadha thumma ila hadha hatta tarja ila alawwal, hadi fatwa hiyo inarudi kwa yule wa mwanzo. Na masahaba na matabiina wangapi ndugu zangu Waislamu? Mmoja wao alikuwa analetewa masala 40. Masala ngapi? 40. Naye ni alim zamano, yani dunia nzima imetoshelezwa kwa elimu yake, lakini analetewa masala 40, anarudisha 39, anajibu moja tu. Wewe leo katika 40 unajibu 39, unaacha moja. Yeye anajibu moja, anaziacha 39. Wewe unajibu 39, unaacha moja. Hilo moja na kwa sababu ya kutengeneza picha yako mbele za watu, useme bwana, mimi sitoe fatwa hivi bila ilmu, nendeni mkamuulize shekhe fulani. Umeshajibu 39 bila ilmu wewe. Na hayo yote utakuta siku ya Kiyama katika mizani ya ubaya wako. Namalizia kwa kisa kifupi katika wanafunzi wa Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalil. Mmoja alifariki akaonwa katika ndoto, mmoja katika wanafunzi wenzake wakamwona katika ndoto, wakamuuliza kaifa hali, umejikutaje baada ya muda ya kufa? Akamwota ndotoni, umejikutaje katika safari ya akhera? Akasema hadi leo bado naulizwa kuhusu swala moja nililijibu kwa haraka bila kuwa na ilmu. Zingatia nalifanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi.